Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Nyamagana Usagara ni sehemu ya barabara kuu ya Mwanza Shinyanga mpakani yenye urefu wa kilomita 104. Barabara hii ni muhimu katika kukuza uchumi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na ni kiunganishi kati ya mikoa ya Shinyanga, Mwanza, Mara, Geita na nchi jirani. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeanza mipango ya kuanza ujenzi wa barabara ya Mwanza hadi Usagara kwa njia nne. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii unaendelea, ambapo umezingatia kupanua barabara hii kuwa na njia nne kuanzia Mwanza mjini hadi Usagara yenye urefu wa kilomita 22. Kazi hii inafanywa na mhandisi mshauri Mineta Consult Limited ya Tanzania kwa gharama ya shilingi milioni 980.84. Aidha, usanifu wa kina unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu wa 2021, na baada ya kukamilika barabara hiyo itaingizwa kwenye mpango wa ujenzi ikiwa ni pamoja na upanuzi wa njia hizo nne kutoka Mwanza jiji hadi Usagara kutegemea na upatikanaji wa fedha. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mabula, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na changamoto za kifedha kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Lakini nayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo jibu la waziri linasema ujenzi wa barabara hii baada ya mkandarasi mshauri kuwa amekamilisha kazi yake itategemea na upatikanaji wa fedha. Upatikanaji wa fedha, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba unaweza ukachukua zaidi hata ya miaka 3 au 4. Sasa swali langu la kwanza, kwa sababu barabara hii sasa hivi imekuwa na magari mengi takriban 2000 kwa siku kutoka Nyegezi kwenda Usagara mpaka mjini, serikali itakuwa tayari angalau kuanza kwa hatua mbili, walau baada ya mkandarasi mshauri kumaliza itakuwa tayari kuanza kujenga hata kwa kilomita 10 kwa phases na baadaye kilomita 10. Lakini swala la pili, wako watu kutoka kata ya Nyegezi na Mkolani ambao wameongezeka zaidi ya mita 7.5 kwenye barabara hii na watu hao wanastahili kulipwa fidia. Je, serikali itakuwa tayari kuwalipa fidia stahiki kwa sababu za msingi ili barabara hii iweze kujengwa bila vikwazo na wananchi wapate huduma?
Kwanza watu wa Mwanza, barabara ile sio ya Kenyatta. Wake wao wanaita ya Kenyatta kama mtakavyoona kwenye oda pepa zenu. Ile ni barabara ya Kenyatta. Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Geoffrey Kasekenya Msongwe, majibu ya maswali hayo mawili tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, usanifu wa kina utakamilika mwezi Septemba, na baada ya hapo barabara hiyo itaanzwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, upatikanaji wa fedha ni kwa kiasi gani tutaweza kujenga. Matarajio ya serikali ni kukamilisha barabara, lakini tutaanza kadiri fedha itakayopatikana itakavyokuwa, ndio tutakapoanza kujenga, kama ni kilomita 5, 10 ama ikiwezekana zote. Swala la pili kuhusu fidia. Mheshimiwa Spika, hatutajenga bila kufanya tathmini, na ndio maana ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ambao unachukua masuala yote kuangalia ni kiasi gani cha fedha kinatakiwa ili wananchi wa kata alizozitaja, kata za Buhongwa na Nyegezi ambao wameongezeka sana kujenga watafidiwa, na barabara hii haitaanzwa, na ni utaratibu kwamba ni pale tu ambapo watakuwa wamefidiwa wananchi wa kata hizo walizotaja za Buhongwa na Mkolani, ndipo ujenzi utaanza. Asante.
Asante sana. Nilikuona mwenyekiti wa PAC, swali la nyongeza, Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu naomba niulize, katika bunge la 11 lililopita, bunge lako tukufu lilielezwa kwamba serikali imetenga bilioni 5 kuanza kuweka lami barabara ya kutoka Same Kisiwani hadi Mkomazi. Je, kazi hii itaanza lini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Kasekenya Msongwe, kazi hii itaanza lini? Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kaboyoka viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali ilivyoahidi na kwamba imetenga bilioni 5 kujenga barabara kwa kiwango cha lami barabara ya Same Kisiwani, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba bado barabara nyingi hazijatangazwa na zitaendelea kutangazwa kadri tunavyokwenda, na barabara nyingi tu zitatangazwa kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu. Lakini pia tunategemea tutakapokuwa baada ya bajeti hii barabara hizo zitaendelea kujengwa, ikiwa pengine ni pamoja na hii ya Same Kisiwani, itategemea na bajeti hii tunayoendelea kuipitisha itakapokuwa imepita. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Spika. Wakati aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa Karagwe, aliahidi kwamba watu wa Kyerwa watajengewa kilomita 50 ya lami. Na hii lami inahitajika kweli kwa sababu imekuwa ni mgogoro wa wananchi. Je, itaanzia wapi hiyo kilomita 50 ya lami? Licha kuahidiwa bado ujenzi huo haujaanza. Swali ni lini hizo kilomita 50 tulizoahidiwa na Mheshimiwa Rais zitaanza kujenga, hata ikibidi tukaongezewa zikawa hata 100?
Majibu ya swali hilo la maeneo ya Kyerwa huko, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tropia, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Anatropia kama ifuatavyo. Ahadi zote za viongozi wa kitaifa tunazizingatia na huwa tunazitekeleza. Na ahadi ikishatolewa, barabara, kuanza kwa barabara si kuingia site na kuona magreda yanaanza kutembea, lakini barabara itafanyiwa usanifu, barabara itafanyiwa usanifu wa kina na ndipo itakapoanza kujengwa. Lakini swala la pili, barabara itaanzia wapi kujengwa? Sisi kama serikali kokote tukianzia, ili mradi kilomita zile 50 zitatimia, tutaijenga hiyo barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea na taratibu za kutimiza ahadi za viongozi wa kitaifa, ikiwa ni pamoja na barabara hii ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja kwamba zitajengwa kama zilivyoahidiwa na kiongozi wetu wa kitaifa. Asante.
Mheshimiwa Ali Kasinge, nilikuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Umuhimu wa barabara ya Kenyatta katika halmashauri ya jiji la Mwanza ni sawa kabisa na umuhimu wa barabara ya kutoka Kiranjeranje na Njirinji mpaka Ruangwa katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa, jimbo la Kilwa Kusini. Lini serikali itajenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami?
Haya, barabara inayoelekea Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lini mtaijenga kwa kiwango hicho cha lami kutoka Nanjilinji? Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Aliyeuliza barabara ya Kilanjelanje na Njilinji hadi Ruangwa lini itajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, barabara hii ni kati ya barabara ambazo ziko zimeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni barabara ambayo pia imeahidiwa na viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kadiri fedha itakavyopatikana, barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami mara baada ya kukamilisha usanifu wa kina wa barabara hii. Asante.